Na kwa sababu leo ni mafundisho ya neno la Mungu, nataka tujifunze neno la Mungu linalosema nguvu ya imani iponyayo. Nguvu ya imani iponyayo. Nguvu ya imani iponyayo. Tunataka tuangalie nguvu ya imani iponyayo. Tutakwenda moja kwa moja katika mlango ule wa Isaya 48, Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17. Niombe mtu mmoja ashike, ndugu Ruben au mzee Nyaki, kati yao mmoja wapo asome Isaya 48 mstari wa 17. Tuna somo linasema nguvu ya imani iponyayo.
Biblia inasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mwandishi wa kitabu hicho cha Isaya 47 tumesomewa hapo mstari ule 48 mstari wa 17. Anasema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli anasema hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate nini? Ili upate nini jamani? Faida. Mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Na leo ni siku yetu ya mafundisho. Tunataka tujifunze nguvu ya imani iponyayo. Sasa hapa Nabii Isaya anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate nini? Faida. Nitakuongoza katika njia ikupasayo kufanya nini? Kuiendea au kuifuata. Mimi Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli, mimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Sasa somo letu au kichwa cha somo kinasema nguvu ya imani iponyayo. Isaya anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Huwezi ukapata faida, hauwezi ukapata faida kama hujapata mafundisho. Lazima upate mafundisho. Yale mafundisho sasa unapofundishwa ndio yanakufanya wewe upate faida. Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Na tunaangalia nguvu ya imani iponyayo. Na tunapoangalia nguvu ya imani iponyayo ndio tunaanza kupata, tunapojifunza tunapata faida ya kujua ili mtu afikie kuponywa, ili mtu afikie kwenye zile faida ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yake, huyo mtu anafanya fanyaje? Sasa tutaangalia mtu mmoja kwenye Biblia, wako watu wengi, lakini tutaangalia mtu mmoja katika Mathayo Mtakatifu ile sura ya 15, sura ya 15 Mathayo Mtakatifu kuanzia mstari wa 21 mpaka mstari wa 28. Ndugu yetu Ruben utasoma Mathayo Mtakatifu sura ile ya 15 mstari wa 21 mpaka mstari wa 28. Mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Karibu.
Amen. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana, unisaidie. Akamjibu akasema, si vema kutwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, Imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa hiyo.
Nguvu ya imani iponyayo. Tunaangalia nguvu ya imani iponyayo, na tumeanza na Isaya pale 48 ule mstari wa 17, anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Nikufundishaye ili upate faida. Sasa tunataka tuangalie, tujifunze jioni ya leo nguvu ya imani iponyayo inakuwa namna gani? Nguvu ya imani iponyayo. Tutaangalia mambo matatu katika nguvu ya imani iponyayo. Jambo la kwanza tutakaloliangalia ni imani yenye uvumilivu. Tutaangalia imani yenye uvumilivu. Na jambo la pili tutakaloangalia ni imani yenye unyenyekevu. Tutaangalia imani yenye unyenyekevu. Na jambo la tatu tutakaloliangalia ni imani yenye kuamini uwezo wa Mungu. Tutaangalia imani yenye kuamini uwezo wa Mungu. Jambo la kwanza litarudia tutakaloliangalia katika nguvu ya imani iponyayo, la kwanza itakuwa ni imani yenye uvumilivu. Alafu jambo la pili itakuwa ni imani yenye unyenyekevu. Jambo la tatu litakuwa ni imani yenye kuamini uwezo wa Mungu. Kama Isaya anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Tunapokuja kwenye siku ya mafundisho, siku ya leo Bible study, tunakuja kujifunza sasa ili tupate faida. Ni kwa namna gani tufikie yale ambayo huwa tunayataka kwenye maisha yetu, namna gani tunatakiwa tuyafikie. Unaweza ukasema mbona kama wenzangu wanafanikiwa, mbona kama wenzangu wanapanda viwango vya juu haraka, kwa nini mimi sifanikiwi? Tunaangalia sasa hapa imani, nguvu ya imani iponyayo. Tunaangalia hiyo nguvu ya imani iponyayo inakaa namna gani? Mwandishi wa kitabu cha Isaya 48 anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate nini? Faida. Kwa tunajifunza hapa tupate faida. Walimu mnajua mnapofundisha wanafunzi mnataka mwanafunzi huyu aelewe. Kuna namna unamfundisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, unamwelekeza kwa mifano, na yule mwanafunzi akikaa vizuri, akielewa, anapata faida. Halikadhalika madaktari, unamweleza mtu juu ya kunywa vidonge asubuhi, baada ya saa 8, saa 4 usiku, mara tatu kwa siku, ili akifuatilia sasa ule utaratibu unaweza kumsaidia. Na unamsaidiaje? Kwanza lazima awe na uvumilivu. Lazima awe na uvumilivu. Lazima awe na uvumilivu. Lakini pili, lazima akubali kunyenyekea, kupata maelekezo. Akubali kunyenyekea. Lakini tatu, lazima aamini nguvu ya masomo au nguvu ya vidonge ambavyo amefanya nini? Amepewa. Sasa hapo tunaangalia imani yenye uvumilivu, alafu pili tunaangalia imani yenye unyenyekevu, lakini tatu pia tunaangalia imani ya kuamini uwezo wa Mungu. Yaani kando ya hapo unaweza usifikie sana kwenye vile viwango ambavyo Mungu anataka kukufanyia. Isipokuwa saa nyingine Mungu kwa rehema yake na rehema zake huwa anatusaidia. Kuna wakati Mungu anatuona tu, sasa hapa huyu mtu wangu hajaelewa, acha tu nimsaidie, nimpitishe. Lakini kuna kiwango unafika Mungu hataki tu akupitishe, anataka uwe unachukua hatua, uwe unafanya mkiwa mnakubaliana, ili Mungu sasa afanye, ajue kwamba huyu amenielewa anachotaka kufanya, huyu amenielewa kile anachokielekeza, basi unaenda. Kwa lugha nyingine tunasema hapo unakuwa na mahusiano au unakuwa na uhusiano wewe na Mungu wako, kwamba huyu Mungu wangu huwa ananihitaji niwe na imani yenye uvumilivu. Huyu Mungu wangu huwa ananihitaji niwe na imani na ndani yake nichanganye unyenyekevu. Huyu Mungu wangu anataka niwe na imani ndani yake niamini ya kuwa Mungu hakuna linalomshinda, yeye anaweza kila kitu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hapa tunasoma habari za mwanamke Mkananayo. Kwa wale mnajua historia, wakati Yesu amekuja duniani, kwa mujibu wa maandiko, alikuwa amekuja kwanza kwa taifa la Israeli haswa kabisa. Lakini kwa mpango wa Mungu Yesu hakuja kwa taifa la Israeli. Yesu alikuja kwa mataifa yote. Lakini kwa lazima apitie taifa ambalo Mungu alikuwa na uhusiano nalo. Na taifa ambalo Mungu alikuwa na uhusiano nalo ni taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu akaruhusu Yesu apitie kwenye taifa la Israeli. Yesu akazaliwa na mwanamke Mariamu. Akazaliwa na Bikira Mariamu. Akakuwa kabisa kama mwanadamu wa kawaida, lakini akiwa ndani yake ana jambo ambalo limemleta. Biblia inasema alikuja kwa walio wake, Bali wale walio wake wakamkataa, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa Yesu akakuwa katika mfumo huo, na Wayahudi wakamwona tu ni mtu wa kawaida. Wengine hata hawakuamini zile habari za Mariamu kwamba ile mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Waliona tu hizi ni hadithi tu, kwa sababu wana mazoea ya kujua vile mwanadamu anavyozaliwa. Alipoanza kufanya kazi Yesu au kufanya huduma, sehemu kubwa alikuwa anafanya kazi na Waisraeli. Na ilikuwa hivi, Waisraeli kwa kawaida walikuwa hawachangamani na mataifa mengine, hata kwa kusalimiana hivi mikono. Huwezi kukutana na Mwisraeli wakati huo ukamshika mkono namna hiyo ukasalimiana naye. Wao walikuwa wameaminishwa kwa mujibu wa Torati na kwa mujibu wa Mungu wao kwamba mataifa mengine yote ni manajisi. Yaani mataifa mengine wote hawana Mungu. Kwa hiyo wao ndio wenye Mungu wao. Na kwa sababu gani? Kwa sababu manabii wote, asilimia 99 manabii wote ni kutoka taifa hilo la Israeli. Tukianza na Ibrahim, alitoka katika nchi ya Uru wa Kaldayo, lakini baadaye huyo ndio sasa akawa taifa la Israeli. Maana Mungu anamhakikishia, wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa. Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto wa kiume 12 kuanzia Ruben mpaka Benjamin. Na hao ndio yale makabila 12 ya nani? Ya taifa la Israeli. Na kupitia hayo sasa ndio wakatokea sasa wakina Musa, manabii ambao tunawasoma kwenye vitabu vyote. Wakatokea manabii wakina Isaya tunawasoma kwenye vitabu vyote. Wakatokea manabii wakina Yeremia tunawasoma kwenye vitabu vyote. Akatokea akina Yohana Mbatizaji tunawasoma kwenye vitabu vyote. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafanya kazi na taifa la Israeli. Kwa hiyo watu wengine wa Samaria au watu wengine wa Kanana au mataifa mengine walikuwa hawana nafasi kabisa ya kupata neema na baraka yote kwa Yesu Kristo. Lakini Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake. Kwa kufupisha hapa, alikuwa anapita mahali panaitwa Tiro na Sidoni, anapita mwanamke Mkananayo, Biblia inasema wa mipaka ile. Alipomuona Yesu, na sio tu kwamba alimuona, alishasikia habari za Yesu Kristo kwamba kwa Yesu watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru. Huyu mama, huyu mwanamke Mkananayo labda alijiuliza maswali mengi, kama ndivyo mimi sina mahusiano naye huyu bwana. Sisi wa Samaria, sisi wa Kananayo hatuna mahusiano na huyo mtu anaitwa Yesu. Sasa nafanyaje? Huyu mwanamke akafanya maamuzi, akasema hapana, mimi shida ya mtoto wangu naijua mwenyewe. Mtoto wangu anaangushwa, mara anaanguka kifafa, mara kwenye maji, mara mambo hayafai. Mwanamke huyu akaamua kujitoa akutane na Yesu Kristo. Kumbuka tumesomewa hivi katika Injili ya Mathayo mlango wa 15 mstari wa 21. Naye akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Walakini yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Unaona, mwanamke huyu akasimama kwa mbali, akatoa kilio chake, akasema, Bwana, mwana wa Daudi, unirehemu, binti yangu amepagawa sana. Na hicho huyu mwanamke alikuwa amesimama kwa mbali kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kushikana mikono na nani? Na Wayahudi. Kwa hiyo mama alisimama kwa mbali, akapaza sauti yake, Bwana, mwana wa Daudi, unirehemu, binti yangu amepagawa sana. Alafu Biblia inasema Yesu hakumjibu kitu. Yesu akakaa kimya. Unaona? Alafu wanafunzi wake wakamfuata Yesu wakamwambia, Bwana, achana naye, huyu anapiga kelele nyuma yetu. Nataka tujifunze taratibu, tuelewe maana ya haya mambo. Nguvu ya imani iponyayo, lakini inaponya kwa sababu gani? Imani yenye uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Imani yenye nini jamani? Yenye uvumilivu. Ukikosa uvumilivu huwezi ukapata uponyaji. Nguvu ya imani iponyayo inahitaji uvumilivu. Mara nyingine sisi wanadamu kuvumilia ni ngumu sana.
Lakini inahitaji uvumilivu. Mimi nishawahi kulazwa hospitalini. Nimeshawahi kulazwa. Ukilazwa hospitalini unahitaji uvumilivu. Si ni kweli jamani? Huwezi kuambia daktari nipe vidonge vya asubuhi, mchana na jioni nivikupue kwa mara moja, maana sasa baadaye ninywe mchana ninywe jioni, sina chelewa, lete nivikupue kwa utaambiwa hapana. Utajioverdose alafu utafanya nini? Utakufa. Kwa hiyo unahitaji uvumilivu. Ukiona mtu amelala hospitali sio kwamba amependa, anavumilia ili atimize matakwa ya daktari katika kupata matibabu. Sasa unaona uvumilivu wa huyu mwanamke. Nimesema hivi, imani iponyayo, nguvu ya imani iponyayo kwanza ni imani yenye uvumilivu. Tunaona uvumilivu wa huyu mwanamke. Uvumilivu wake ni upi? Amesimama kwa mbali, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, binti yangu anapagawa sana na mapepo. Na Yesu anakaa kimya, hajibu chochote. Mungu wetu atusaidie. Jamani, Mungu wetu atusaidie. Hivi wewe unaonaje tuache Yesu? Mimi hapa mchungaji wako nimesimama, au mchungaji Alex, au mzee Nyaki, mzee Mligo, au makatibu Ruben na nani, au mashemasi waliokuwepo. Unamwita shemasi mmoja pale, shemasi fulani, shemasi fulani, unamtaja kwa jina lake, alafu anageuka hasemi chochote, unamweleza shida yako, alafu anakaa kimya. Nigusie jirani yako, mwambie utarudi Jumatano nyingine kuabudu hapa. Eh? Utarudi kweli? Nimemuita baba mchungaji kabisa, nimemuita mchungaji, mchungaji, baba mchungaji, na jambo la kuongea na wewe. Alafu mimi nageuka na kutazama namna hii, sisemi kitu, naendelea na safari yangu. Si unaenda TAG, si unaenda PAG, si unaenda EAGT, si unaenda Full Gospel, si unaenda kanisa la Mungu, Mungu mkubwa, si unafanya hivyo? Kwa sababu unaona kama mimi kumbe sijaliwi kiasi hiki, kumbe huyu ninayemtegemea nadhani kwamba yeye anaweza akanijali, hanijali kiasi hiki, basi siendelei na hapa, nitaenda mahali pengine kutibiwa. Haya, umeenda kwa daktari basi. Daktari ndio umekwenda pale. Sijui umeenda panaitwaje hapo kwenye hospitali, nisije nikahitaja ikaleta maneno. Umefika pale hospitalini, unaongea na daktari pale, bana, mimi nimekuja nasikia malaria sijui na nini, yani usiku naona joto linapanda, alafu ndio kwanza anaondoka anaendelea na shughuli zake. Utabaki kwenye hiyo hospitali? Si unajua hapa hata vidonge nitakavyopewa napewa vya sumu hapa, nife hapa. Kwa hiyo katika masuala ya imani yanahitaji uvumilivu, imani yenye uvumilivu. Huyu mama anaita Yesu mwana wa Daudi unirehemu, binti yangu amepagawa sana. Biblia inasema Yesu hakumjibu kitu, kimya. Imani iponyayo inahitaji uvumilivu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Inawezekana unapita kwenye mambo fulani, inawezekana tumekuombea labda, inawezekana hatujakuombea, inawezekana unahitaji lako, unaona bado halijapata majibu. Nataka nikuambie jioni ya leo, imani inahitaji uvumilivu. Inahitaji uvumilivu kabisa. Yaani ukiwa na uvumilivu tu utashangaa, utashangaa Mungu anavyofanya. Huyu mwanamke alipoona Yesu hakujibu kitu, na kitu cha ajabu sana hapa kimeandikwaje? Wanafunzi wake wakamfuata Yesu wakamwambia, achana naye, anapiga kelele nyuma yetu. Hayo maneno yenyewe nayo ni maneno ya kukukatisha tamaa. Huyu mama alikuwa anapiga kelele au alikuwa na hitaji lake? Alikuwa na nini jamani? Sasa wale wanafunzi wa Yesu, wale ambao wako karibu na Yesu sasa, wale wako karibu na mchungaji, wakina Nyaki hao, wakina Mzee Mligo hao, wakina Hango, wakina Rubeni hao, wakina Inkia, na wewe pia uko karibu na mimi unanisikiliza kwa siku nyingi, unaambia mchungaji achana na hawa wanawake wanakusumbua, endelea na shughuli zako, wai wai, nenda ukahubiri Dodoma. Utaendelea? Imani iponyayo inahitaji nini jamani? Uvumilivu. Na kwenye uvumilivu huo nataka nikwambie Mungu atakuletea majibu ya maisha yako. Mungu atakuletea. Huyu mama akavumilia. Tuendelee kusoma. Akavumilia. Mstari wa 26 na 4. Tuanze ule wa 23. Wala yeye hakumjibu neno, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, Kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Yesu sasa akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa pamoja na kwamba Yesu alinyamaza na wanafunzi wake pia walimwambia achana na huyu mwanamke anapiga kelele nyuma yetu, Yesu anazungumza sasa kumwonyesha yule mama hayo yaliyozungumzwa kwamba unapiga kelele nyuma yetu yako sawa sawa, ngoja nikupashe. Mimi sikutumwa isipokuwa kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliofanya nini? Waliopotea. Yaani kwa lugha nyingine, mimi sihusiki na ninyi wa mataifa. Unafanyaje kama utakuwa na imani ya uvumilivu? Maana imani ya uvumilivu inaleta uponyaji. Kama utakuwa na imani ya uvumilivu unafanyaje? Si unapaondokea kabisa. Unasema kumbe alikaa kimya, sasa ameamua kusema, na mimi nadhania kule kusema kwake atasema neno jema. Ndio kabisa anasema mimi sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yaani wewe hauhusiki. Lakini mama huyu alikuwa na imani yenye uvumilivu. Kwa sababu tunajifunza hapo, Isaya anasema mimi ndimi Bwana nikufundishaye ili upate faida. Mimi nataka nikukuhakikishie wewe ambaye uko hapa, uwe ni wa muda mrefu, uwe ni wa muda mfupi, uvumilivu katika imani huwa kunaleta majawabu. Inawezekana kukatokea mambo ya kukatisha tamaa, yakatokea mambo yanayoonekana hilo jambo lako halitafanikiwa, lakini ukiwa na subira, ukiwa na uvumilivu, Mungu ni mwaminifu. Yaani Mungu ni wa haki. Inasemeka hajamtupa, hatupi mja wake. Wewe uwe na imani yenye nguvu ya imani yenye kuponya, lakini uwe na uvumilivu ndani yako. Na uvumilivu unahitaji kuwa na ustahimilivu. Wakati mwingine unaweza ukakatishwa tamaa kabisa. Ndugu mmoja alikuwa anahubiri akasema hivi, inawezekana wewe hata wazazi wako ulipokuwa unasoma walikukatisha tamaa, wakasema hili toto hili akili zake hivi ni kama wajomba zake wote akili zao ziko hivi. Hayo ni mambo ya kukukatisha tamaa. Alafu unafika darasani, mwalimu naye anakuambia wewe ndio kilaza wewe. Unaona? Yaani anakushusha kabisa mpaka akili zako zote zinashuka chini. Au unakutana na daktari anakuambia huu ugonjwa huu watu wengine walishakufa hapa kwa ugonjwa huu, wewe sidhani kama utapona. Yaani anakukatisha tamaa kabisa kabisa. Huyu mama alikatishwa tamaa kabisa. Lakini huyu mama hakuondoka. Anaambiwa mimi sikutumwa isipokuwa kwa nyumba ya kondoo, kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Maana yake wewe mama huhusiki. Ni kweli unapiga kelele. Sikiliza mstari unaofuata kwa huyu mama. Sasa tutaingia hatua ya pili, hatua ya pili ya imani yenye unyenyekevu. Lakini ngoja tukae kwanza hapo mwanzoni, tukae kidogo. Imani yenye uvumilivu ni ipi? Ni ile ambayo inasubiri wakati Mungu atafanya. Katika kitabu cha Ayubu inazungumza, inasema hivi: mkulima usubiri mvua, ungoja mvua ya kwanza na ya pili hadi mazao yake yatakapofanya nini? Yatakapokuwa tayari. Kipindi hiki watu wanalima, au kwa wale wanaolima wanafahamu, unakwenda unalima, unapanda, unangojea mvua zinyeshe ili mahindi yafanye nini? Yaote. Si ni kweli jamani? Mahali pengine watu wanapanda mahindi hata kabla mvua hazijafanya nini? Hazijanyesha. Wanakuwa na imani kwamba mvua zitanyesha, wanasubiri. Baadaye mvua zinanyesha. Mvua ya kwanza inanyesha, watu wanapalilia mahindi. Baadaye inakwenda mvua zinakuja, yanakuwa, watu wanasubiria. Baadaye unaona muhindi huo unachanua, baadaye unabeba, unasubiri mpaka ufike mahali ambapo unaweza ukavunjwa, wa kupikwa, wa kuchomwa, au utavunjwa wa kuja kufanya nini? Kupukuchuliwa na kuwa ugali. Kunakuwa na uvumilivu katika imani. Lazima uweke kitendo cha uvumilivu, uwe unavumilia. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukutendea hapo kwa hapo, jibu likatokea. Huyu ni Mungu, kwa sababu Mungu, tutaangalia kule mwisho uweza wa Mungu, kumwamini Mungu mwenye uweza, tutaangalia. Lakini Mungu anaweza kataka aone subira yako, unamwaminije huyu Mungu? Ili ufanikiwe unahitaji uvumilivu. Wafanya biashara, mtu anaanza kwa biashara ndogo ndogo, unakuwa mvumilivu. Ukipata kidogo unaweka kidogo, ukipata kidogo unaweka kidogo, biashara inakwenda, unaweka usile yote, unakuwa mvumilivu. Baadaye baada ya muda watu wanashangaa, jamani, si ni huyu tulikuwa tunamuona anauza maparachichi, leo ndio huyu sasa ambaye mambo yamebadilika sasa.
Sio maparachichi tena, ana biashara kubwa, au mambo yake yanakuwa tofauti na vile ilivyokuwa. Lakini nahitaji imani yenye uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kuvumilia unaweza usifanikiwe. Nguvu ya imani iponyayo inahitaji uvumilivu. Mimi naona huyu mama angekata tamaa, angeweza kusema kwanza hujanijibu, na pili unaniambia wewe hukutuma isipokuwa kwa kondoo wa Israeli waliopotea, basi nafanya nini? Naondoka zangu, sina kitu changu hapo. Lakini mama yule akavumilia, akavumilia, akasema hapana, ngoja wewe mimi nisubiri nione itakavyokuwa. Mstari unaofuata 20 na hebu tusomee ndugu yetu Ruben, mstari wa 25.
Mstari wa 25, Biblia inasema, naye akaja akamsujudia akasema, Bwana, unisaidie.
Namba 2 ni imani yenye unyenyekevu. Pamoja na kwamba huyu mama amekataliwa, huyu mama anaweka jambo la pili, imani yenye unyenyekevu. Biblia inasema naye akaja akamsujudia. Kusujudu ni kuanguka, kupiga magoti mpaka kuinamisha uso chini ya ardhi. Huyu mama akafanya nini? Akamsujudia, halafu akasema neno hili, Bwana nisaidie. Bwana fanya nini? Nisaidie. Unaona? Yaani huyu mama amekuja na imani yenye unyenyekevu. Ametoka kwenye imani ya uvumilivu, sasa anapandisha viwango vya imani yake, anakuja kwenye imani ya unyenyekevu, anamsujudia. Imani ya unyenyekevu ili upokee uponyaji wako inatuonyesha nini? Inatuonyesha kusujudia, maana yake ni kuanza kumwabudu Bwana, ni kuanza kumwabudu Mungu, ni kuanza kuwa na mwelekeo kwa Mungu hata kama bado hujapata uponyaji. Tunaelewana jamani? Sahihi, huyu mama mtoto wake hajapona, lakini sasa tunaona imani yenye unyenyekevu, anasujudu. Maana ya kusujudu ni kufanya ibada. Anafanya ibada si kwa sababu ya kutaka kuponywa, japo hiyo ni jambo alilonalo, lakini sasa kuona huyu Bwana ni wa kufanya nini? Wa kumwabudu. Anasema akamsujudia, akamwambia Bwana unisaidie. Unaanza mwelekeo tofauti sasa. Ulikuwa una ibada za kweli mbele za Mungu, unaanza ibada ya kweli. Hata kama jambo lako halijakuwa tayari, lakini unaanza sasa ibada ya kweli. Unakuwa mwaminifu katika Mungu, unakuwa unatafuta uso wa Mungu. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Unaanza kujitoa, unaanza kumwabudu Mungu. Kama Mungu sasa unampa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Huyu mama ametoka kwenye imani ya uvumilivu, sasa anaanza kumsujudia. Watu wanaanza kuona tayari umebadilisha mwenendo wako. Unajua siku ya ibada, unajua kwenda kumwabudu Mungu, unajua kujitoa kwa ajili ya Mungu, unajua kutafuta mapenzi ya Mungu. Inawezekana hapa kanisani tukiwa pamoja, lakini inawezekana ukirudi nyumbani kwako, hata kama hauko kwenye orodha ya wale waombi ya usiku, lakini unakuwa na muda wako wa kumsujudia Bwana kwamba Mungu nisaidie, mimi ni mwanadamu, ninahitaji msaada wako, ninahitaji unielekeze, ninahitaji unionyeshe njia zako. E Mungu nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Bwana nitoe katika hali nilionayo. Bwana niongoze katika makusudi yako. Wewe ni wa pekee. Unaanza kufanya hali ya kumsujudu Mungu, kuendelea kumwishia Mungu. Kwa njia hiyo, imani ya unyenyekevu itasababisha kuleta uponyaji usio na kawaida katika maisha yako. Mungu wetu apewe sifa. Huyu mama anaenda anamsujudia, anaingia kwenye unyenyekevu. Kusujudu ni kunyenyekea. Sisi wote hatujamuona Mungu hapa, tumeamini Mungu yupo. Si sawa jamani? Tumeamini Mungu yupo. Kuna mataifa yako duniani hayaamini habari za Mungu, hayaamini kabisa, na wanakula, wanakunywa, wanavaa, wana usalama. Wakija akitukuta sisi hapa sasa, nyinyi mna shida tu, kafanyeni kazi nyinyi, acheni shida shida, mnaomba Mungu, Mungu yuko wapi? Mvua inanyesha hii, nendeni mkalime muishi, mnasema kuna Mungu. Hakuna Mungu. Na wanaenda tu, Mungu bado yeye, unajua Mungu yeye hana shida na watu.
Kwa sababu watu ni wake, yeye ana watu wa kutosha, ila anajua kuna wakati tutakutana nao. Wako watu wa namna hiyo. Kuna watu wakikuona unakuja kanisani au unakuja kwenye ibada, wanakuona kwamba wewe labda una shida sana ndio inakufanya uje kanisani, kwamba wewe nendeni nyinyi wenye shida shida, mimi sina shida, siendi huko. Sio hivyo. Biblia ina watu wengi sana ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini walimtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anaitwa Nicodemus. Alikuwa kiongozi wa Mafarisayo. Unaona? Alikuwa mmoja wa viongozi wa Mafarisayo. Hakuwa anaumwa na tumbo wala jicho. Huyu mtu huyu akaona aonane na Yesu Kristo. Akamjia Yesu usiku. Biblia inasema katika Yohana sura ya 3 mistari ile ya 5, 6, 7, 8 na kuendelea. Akamwambia Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia lazima uzaliwe mara ya ngapi? Mara ya pili. Akasema nazaliwaje mara ya pili? Mimi nilivyo mzee nitaingia tumboni mwa mama nizaliwe? Yesu akamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Je, unaamini hayo? Nikodemo akashangaa sana hayo mambo. Akaambiwa upepo uvuma uendako, hali kadhalika mtu wa rohoni mambo yake yanakuwa namna hiyo. Nikodemo akamwamini Mungu akiwa na uwezo wa kutosha kabisa, sio kwamba alikuwa maskini. Kuna mtu anaitwa Zakayo, alikuwa mfupi, mkubwa wa watoza ushuru, alikuwa anaishi katika mji wa Yeriko, alikuwa tajiri mkubwa sana Zakayo. Lakini Zakayo alitafuta kumuona Yesu, ajue Yesu ni mtu wa namna gani. Maandiko yanasema Zakayo alipanda juu ya nini? Juu ya mti ili amuone Yesu, akawa anamchungulia kwa chini. Unajua hata kupanda kwenye mti si inahitaji uvumilivu jamani, eh? Walimu wa Biblia wengine wanatufundisha, wanasema Zakayo alikuwa mfupi alafu alikuwa na kitumbo. Sasa kwanza kupandisha tumbo tu kwenye mti zinahitaji uvumilivu jamani. Hiyo ni moja. Tuache tu tumbo. Lakini hebu fikiri mtu tajiri. Leo amuone tajiri mmoja wa hapa Tanga amepanda kwenye mti anamsubiri Yesu. Sinahitaji uvumilivu sana. Na Yesu alipofika pale akamwambia Zakayo, shuka upesi, sio kuja polepole, shuka upesi. Kwa hiyo akateremsha tumbo mpaka chini. Akaambiwa leo ninashinda wapi? Nyumbani kwako. Pointi yangu ni hii, Zakayo hakumfuata Yesu eti alikuwa anaumwa, alikuwa na fedha za kutosha. Nyingine aliwanyang'anya maskini, nyingine alipata kwa rushwa, alikuwa na mikoba ya kutosha kabisa. Yesu akaenda nyumbani kwa Zakayo, Biblia inasema. Na alipofika pale katika mazungumzo, Zakayo akaona huyu sio mtu wa kawaida. Akasema, Yesu, kama nimedhulumu mtu nitarudisha faida mara ngapi? Mara 4. Na pesa zangu nazigawa kwa nani? Kwa maskini. Akaingiza mikono yake kwenye benki zake za wakati ule, akafungua, akaanza kuwapa watu pesa zile. Na Biblia inasema Yesu akasema, mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Pointi yangu ni hii, hatuji kanisani, hatumwamini Yesu kwa sababu tuna shida au kwa sababu tunaumwa. Inawezekana pia tukawa tunaumwa, inawezekana pia tukawa tuna shida, lakini si kwa sababu hiyo. Sababu yetu tunajua huyu ni Mungu mwenye uweza, yeye alikufa kwa ajili yetu, alibeba makosa yetu, ni Bwana wa uzima, na siku moja tutamuona yeye. Amen. Mungu awabariki sana. Unaona, huyu Yesu, huyu Zakayo alifanya hivyo. Kwa hiyo huyu mama akaja akamsujudia. Nguvu ya imani iponyayo inahitaji mambo matatu. La kwanza, uvumilivu. La pili, unyenyekevu. Hebu tuangalie Mariamu na Martha katika swala la unyenyekevu. Twende Yohana sura ya 11. Injili ya Yohana sura ile ya 11. Naomba utusomee kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 27. 17, 27.
Biblia inasema, basi Yesu alipofika akamkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku nne. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
Endelea mstari wa 28.
Yesu alipokwisha 28 ndio.
28, 28.
Yesu alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake
Yeye kwako inaanzia na Yesu eh? Ni Kiswahili cha kisasa.
iko na Yesu. Ni naye.
Eh? Ndio maana naona inanisumbua.
Amina. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia akaondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania kuwa amekwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu,
Naomba huo mstari tuangalie vizuri huo. Tuangalie vizuri huo mstari. Endelea kusoma.
akamwona, akamwangukia miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Asante sana. Tuko pointi ya pili inasemaje? Inasema imani na nini? Na unyenyekevu. Unaona Martha amekuja kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu akawa anatoa yale maelezo. Bwana, kama ungalikuwepo ndugu yangu asingefanya nini? Martha alikuwa amefanya nini? Jamani, Martha alikuwa amefanya nini? Martha amesimama. Yuko na bwana mkubwa na yeye ni bwana mkubwa Martha. Wamesimamishana. Anaambia bwana, wewe kama ungalikuwepo ndugu yangu asingelikufa. Hebu njoo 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 ndugu Ruben. Hebu simama hapo. Mama Ruben, mpe mtu mtoto hapo, tusiwekee na mtu mwingine. Hebu mpe mtoto hapo. Njoo. Sasa hao tusimama tu hapo, ni mwalimu wa watoto na ni mwalimu wa wanafunzi. Nataka tufanye tu mfano hapo. No? Martha sasa amekuja. Martha anazungumza na Yesu. Amefanya nini? Amesimama. Mwambie kama usingelikawia ndugu yangu asingelikufa. Huyo hapo sasa. Aha. Usinaona tofauti ya Martha na nani jamani? Na Mariamu. Imani yenye nini jamani? Yenye unyenyekevu. Asante, asante mama, asante. Unaona, Martha alipofika yeye alisimama. Anahitaji, ana shida, lakini amekuja kwa Yesu bado amesimama. Unaweza ukaja kwa Yesu una mahitaji lakini umefanya nini? Umesimama. Una mambo yako, una mipango yako, hujaweka unyenyekevu, lakini upo. Unaona? Na Yesu ametulia pale. Wewe bwana, kama ungalikuwepo ndugu yangu asingelikufa. Yesu akamsikiliza, akamwambia mimi ndimi huo ufufuo, kila niaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Je, unaamini? Asema ndio naamini wewe ni nuru ya ulimwengu. Hakuna majibu. Martha huyo akakimbia akaenda zake. Kufika anamuita Mariamu, anamwambia hivi, unaitwa na Yesu. Mariamu, Biblia inasema basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia. Jamani, sio alipiga magoti, alifanya nini jamani?
Unaona, yani kuanguka ni katika ile hali ya unyenyekevu. Martha, Mariamu yani akajiangusha pale miguuni pa Yesu kwamba Bwana wewe ndiye ungekuwa, lakini maneno ni yale, Bwana kama ungalikuwepo Bwana ndugu yangu asingelifufuka. Kwa hiyo imani na unyenyekevu, Mariamu anaanguka miguuni pa Yesu, ananyenyekea, lakini hoja ni ile ile kwa Martha. Kilichoshindikana, Martha alikuwa juu kwa juu, juu kwa juu, amesimama, hana unyenyekevu. Imani yenye unyenyekevu. Kitaka Yesu akutane na hitaji lako, kitaka Yesu akutendee muujiza, inahitaji pia kwanza uwe na imani ya uvumilivu, pili uwe na unyenyekevu ndani yako. Biblia inasema Mungu wapinga wenye kiburi, bali wapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo ukinyenyekea, Mungu anakupa neema. Mungu anathibitisha neema yake. Sasa hapa pana utofauti, ndio maana nasema hivi, imani na unyenyekevu. Huyu mwanamke sasa, huyu mwanamke Mkananayo, Biblia inasema akaenda akamsujudia, akasema Bwana unisaidie. Amefika kiwango kingine kwa Yesu, anahitaji msaada, lakini anatia na unyenyekevu ndani yake. Hata tunapoomba pia, katika maombi hayo tunayoyaomba, yanahitaji pia tuombe kwa unyenyekevu. Tunamwambia Mungu kwa unyenyekevu, tunamsihi Bwana kwa unyenyekevu, halafu Mungu anaingilia kati. Jambo la mwisho, imani yenye kuamini uweza wa nani? Uweza wa Mungu. Haya mambo matatu yanaweza kukufikisha kwenye matokeo ya mahitaji yako. Imani yenye kuamini uweza wa nani? Uweza wa Mungu. Yaani Mungu ni mkuu, anaweza mambo yote. Hana kizuizi Mungu, hana linalomshinda. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Yaani huyu Mungu huyu ambaye umemwamini, huyu Mungu ambaye unatakiwa kuendelea kumwamini, umwamini ana uweza. Uwezo wake ni mkubwa. Tatizo lako wewe kwa Mungu ni kitu kidogo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua huyu mama alipoambiwa jambo hilo, alipoanguka na kusujudia, Yesu alisemaje? Alisema si vema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia nani? Mbwa. Hivi unakaa tena hapo sasa? Maana hapo mimi naona palifika pabaya zaidi. Anamuita yule mama ni mbwa. Si vema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia nini? Mbwa. Yaani hiyo tafsiri yake, watu wapagani walikuwa wanaonekana mbwa, wa mataifa wote sisi tulikuwa tunaonekana mbwa. Yaani kwa lugha nyingine inaonekana wasiomwamini Kristo, yani wasioamini Kristo walikuwa wanaonekana ni mambwa, maana mbwa ni najisi. Kwa hiyo mtu mwingine nje ya Yesu, nje ya Waisraeli walikuwa ni watu wanaonekana ni manajisi. Kwa hiyo ndio maana hiyo lugha ilitumika namna hiyo. Watu wengine wanasema Yesu alitukana hapa, alimhitaji huyu mtu mbwa. Hakutukana, isipokuwa watu waliokuwa najisi walikuwa wanaonekana kama mbwa. Kwa hiyo akatumia lugha hiyo hiyo, si vema kutoa chakula cha watoto na kuwapa najisi, au si vema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Lakini unaona huyu mama kwa sababu ya imani yake yenye uvumilivu, kwa sababu ya imani yake yenye unyenyekevu, akamwambiaje Yesu? Sawa Bwana, hata mbwa hula vinavyotoka mezani pa bwana zao. Yaani kwa tofauti nyingine, Bwana anakula juu ya meza, lakini mbwa anakula makombo yaliyobaki. Lakini kama ni pilau, ni pilau ile ile. Si ni sawa jamani? Si ni sawa sawa? Kama ni wali, ni wali ule ule, isipokuwa ni ule uliobaki au yale makombo. Yesu aliposikia maneno hayo akasema, mama, na iwe kwako kama ulivyoamini. Kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa 6 unasema hivi, yeye amwendeaye Mungu lazima aamini Mungu yeye yupo na huwapa thawabu wao wamtafutao. Yaani uweza wa Mungu, Mungu hana limiti. Yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mariamu alipokuwa anaambiwa utachukua mimba, akasema itakuwaje mimi sijapata mume? Akaambiwa uweza wake aliye juu utakufunika na hicho kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu, mwana wa aliye juu. Yaani Mungu wetu hana mipaka.
Nimekufundisha, tumejifunza wapendwa, kuanzia Isaya 48:17, mimi ndimi Bwana nikufundishaye ili upate faida. Na tumejifunza katika Mathayo mlango wa 15 mstari wa 21 na 28 mambo matatu muhimu. La kwanza ni imani yenye uvumilivu, la pili ni imani yenye unyenyekevu, la tatu ni kuamini uwezo wa Mungu, kwamba Mungu anaweza mambo yote. Inawezekana umeanza kukata tamaa katika jambo ambalo unaliamini. Unaanza kusema nimekuja, tangu nimekuja sijapona, tangu nimekuja mambo yangu hayajabadilika. Nataka nikutangazie jioni ya leo, uwe na uvumilivu katika Bwana. Uwe na uvumilivu tu. Mungu ni mwaminifu. Kwa Mungu siku 1000 ni sawasawa na siku hii moja. Mungu akikubadilishia mambo leo utasahau. Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Biblia inasema walikuwa wanaona ni kama ndoto, wakawa wanashangaa, ni kama ndoto. Yaani Mungu anaweza kukubadilishia mambo yaliyokupitia miaka mingi au muda mrefu ukashangaa, akakusahaulisha yote ya nyuma. Hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Nasema ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yupo kwa ajili yetu, yupo kwa ajili yako. Mungu si mtu aseme uongo. Mungu si mwanadamu. Yeye huwa anafanya, lakini lazima umwamini kwamba wewe Mungu unaweza kufanya lile ambalo mimi siwezi kufanya. Mungu anaweza kufanya. Biblia ina mambo mengi sana kuhusu Mungu. Ukipoteza unyenyekevu, ukipoteza uvumilivu, ukipoteza unyenyekevu, ukipoteza kumwamini Mungu anatenda mambo makubwa, hutafaulu. Mnafahamu habari za nani? Za mtu mmoja anaitwa Naamani, mtu wa Shamu. Alikuwa askari mzuri sana wa jeshi, lakini Biblia inasema tatizo lake alikuwa mwenye ukoma. Hatutasoma leo, tutasoma siku nyingine, Wafalme wa Pili mlango wa 5. Huyu mtu akawa anaenda kuponywa Israeli, akaambiwa kuna nabii yuko kule, unatakiwa uende kule ukaponywe. Huyu mtu akawa anakuja huku ana mipango yake moyoni mwake. Wakati anafika Israeli, Biblia inasema nabii Elisha akamtuma mtumishi wake, akamwambia nenda ukutane na nani? Kutana na Naamani. Mwambie ajichovye Yordani mara 7. Akishajichovya Yordani mara 7, akitoka ukoma wake utakuwa umepona. Alipofuatwa Naamani akaambiwa, alipomwona yule Gehazi akamwambia vipi? Akasema mimi nimetumwa na nabii wa Bwana Elisha. Anasema jichovye mara 7 katika Yordani utakuwa mzima. Biblia inasema akaondoka kwa hasira. Akasema mimi nilidhani atakuja ataweka mikono yake juu yake na kuniponya mimi ukoma wangu. Je, Habana, Farifari na Dameski sio mito bora kuliko mto huu? Akaondoka kwa hasira, kwa sababu alikuwa amesimama, alikuwa na mipango yake kwenye moyo wake, alikuwa na maamuzi yake. Lakini ashukuriwe Mungu, alikuwa na watu waliokuwa wako pamoja naye, wakawa wanamshauri, wanambembeleza. Wakati mwingine unataka kukata tamaa, unaona kuna watu wanakushauri, unaona wanakuambia hapana, usikate tamaa, hili linawezekana. Unaweza kukutana na Yusufu, unaweza kukutana na mama fulani akakwambia, mwanamke mwenzako au kijana mwenzako akakwambia usikate tamaa, hili linawezekana. Wale wakamwambia Naamani, bwana, mbona kuna mambo magumu sana ungeweza kuyafanya? Mbona zamani ulikuwa unakwenda kwenye madogoli, unakaa chini, unapigiwa madogoli, mtu anatema mate na fagio linakufagia. Mbona ulikuwa unakaa unatulia? Si utulie na hapa uone wema wa Bwana? Kujichovya tu mara 7 tu kuna tatizo gani? Wakambembeleza. Baadaye Naamani akaona ngoja akubali. Sasa ni ile hatua ya pili, unyenyekevu, imani na unyenyekevu. Ikabidi aondoe cheo chake katikati ya watu waliomzunguka, walio chini yake, yeye ndiyo mkubwa. Ikabidi aondoe cheo chake, vile alivyo na makombati yake na cheo chake, akatumbukia kwenye maji. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Inahitaji uvumilivu kwenda mara 7, yaani vinginevyo unaweza ukakata tamaa. Unatumbukia mara ya kwanza unatoka huko vile vile, unatumbukia mara ya pili unatoka vile. Unasema mimi kwanza ni askari mkubwa, naaminiwa na mfalme huko, nasumbuliwa na hawa wananichovya chovya kwenye maji hapo. Akavumilia. Mara ya 7 alipotumbukia, alipotoka, Biblia inasema mikono yake ikawa kama ngozi ya mtoto mchanga. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yaani inashangaza mpaka Naamani akasema, kama ndio hivi, namfuta kabisa yule Mungu wangu niliokuwa namtegemea. Mimi sasa Mungu wangu ni Mungu wa Israeli. Nitaendelea na huyu, nitatembea na huyu. Unaona, imani inahitaji nini? Jambo la kwanza uvumilivu. Jambo la pili, jambo la tatu, Kuamini uweza wa nani? Wa Mungu, ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba tusimame tumwabudu Mungu. Wakati tunamwabudu Mungu, inawezekana uko hapa kwenye ibada hii ya mafundisho ya neno la Mungu, labda uko hapa unahitaji kuokoka, nitafanya maombi kwa ajili yako. Tutafanya maombi kwa ajili yako. Inawezekana uko hapa unataka kuokoka. Leo ni siku yako. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo, hajabadilika. Lakini inawezekana pia uko hapa unahitaji maombezi, unahitaji maombezi, kuna jambo unahitaji tuombe pamoja na wewe. Hii ni nafasi yako pia, tutaomba pamoja na wewe. Yuko Mungu atendaye mambo, yuko Mungu aonaye maisha yako, yuko Mungu ambaye atakusaidia. Asante mama, usimame tu hapo, mama yangu mzazi, simama hapo. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana. Karibu, karibu, simama tu hapo. Unahitaji kuokoka, wewe chukua hatua hiyo, njoo hapa mbele, alafu tutafanya maombi. Tutafanya maombi kwa mahitaji mbalimbali. Inawezekana kuna mahitaji uko nayo, unahitaji tuombe pamoja na wewe, tutakuombea na Mungu atakusaidia. Mungu wetu anaweza. Anahitaji uvumilivu kwako, anahitaji uvumilivu kwako. Mungu yuko tayari kukusaidia. Anahitaji uvumilivu kwako. Wewe mwenyewe unahitaji maombi, utasimama nyuma. Hawa maombi ya kwanza ya kuokoka, alafu wale ambao wanahitaji, wale wa kuokoka watakuwa mbele, alafu tutafanya na maombi mahitaji. Wewe mwenye mahitaji mengine tutakuombea. Yuko Mungu atendaye maajabu. Yeye anaona, najua una mahitaji, kama ni mwili wako, kama ni magonjwa, kama ni juu ya biashara yako, kama ni juu ya mambo unayotaka, Mungu yuko tayari atakutendea. Hajabadilika, ni yeye yule jana na leo. Tumeuona wema wake, tumeziona fadhili zake. Nitaka niendelee kukuelezea mambo ya uvumilivu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 5, Injili ya Yohana sura ya 5, Injili ya Yohana sura ya 5, Biblia inasema kulikuwa na mgonjwa ambaye aliketi mahali pale kwa muda wa miaka 38. Huyu mtu alikuwa mvumilivu, alikuwa anasubiri maji yatibuliwe ili awai na yeye wakati maji yametibuliwa apate uponyaji wake. Miaka 38 hajapata uponyaji, anasubiri, yuko pale. Huo ni uvumilivu jamani, si ni kweli jamani? Miaka 38 ni uvumilivu. Anasema kila anapotaka kuingia mimi kunaingia mtu mwingine. Yesu akafika pale akamwambia, wataka kuwa mzima? Jitwike godoro lako ufanye nini? Uende. Kipindi cha miaka 38 kilikuwa ni kipindi cha uvumilivu sana. Kipindi cha miaka 38 kilikuwa kinaonyesha unyenyekevu, maana huyu bwana hakuwa na fujo, akipitwa yeye halalamiki, anakaa, ni mtu mnyenyekevu. Lakini hata hivyo miaka 38 huyu mtu alikuwa anaamini uweza wa nani? Wa Mungu. Alipoambiwa jitwike godoro lako uende, akachukua godoro akafanya nini? Akajitwika, kwamba huyu Mungu ninayemwamini anaweza akafanya mambo ya ajabu. Akaponywa ugonjwa wake tangu siku ile, akatembea akaenda. Kwa hiyo inawezekana wewe hata sio miaka 38, labda mwingine una mwezi wa pili tu hapo unaanza kukata tamaa. Usikate tamaa, Mungu yupo. Nasema Mungu yupo. Mungu yupo anayejali maisha yako, anayekuangalia wewe na atakutendea muujiza katika jina la Yesu Kristo. Niombe mzee Nyaki pamoja na mzee na mchungaji mfike hapa, msimame juu ya hawa kwanza tunaowaombea sala ya toba, tunaoombea wokovu. Msimame hapa nyuma yao tufanye maombi. Tukimaliza tutaanza kuomba mahitaji mbalimbali. Kama una mahitaji mbalimbali utaomba. Tunaposema sala ya wokovu, maana yake unaweka maisha yako mikononi mwa Yesu Kristo, na Yesu anakuondolea makosa yako kwa imani, dhambi zako, kile kilichokutenga wewe na Mungu, mikosi na balaa na kila laana na mambo yote yanayokutesa yanawekwa nje, yanatengwa na wewe. Kristo anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tukimaliza hapo, tutaomba juu ya magonjwa. Tutaomba juu ya magonjwa, lakini si magonjwa. Inawezekana wewe una mahitaji mengine, tutakuombea juu ya mahitaji yale ulionayo, labda kazi zako, biashara yako, familia yako, mipango yako au afya yako, tutaomba kwa ajili yako, na ninamwamini Mungu yuko hapa atakutendea. Ninyi wa mbele, mstari wa mbele, weka mkono wako mmoja kifuani, mmoja inua juu, sema na mimi maneno haya: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwanadamu, unisamehe makosa yangu niliyoyafanya, yale ninayoyakumbuka na yale niliyoyasahau. E Bwana, naomba muujiza wako wa wokovu uingie katika moyo wangu kuanzia leo, na kukataa shetani na mipango yako yote, na kukataa shetani na kazi zako zote. Nuru, mwangaza na msamaha uingie ndani yangu katika jina la Yesu.
Amen. Sasa tunakuombea. Teremsha mikono yako, weka kifuani, tunaomba pamoja na wewe. Wakati tunaomba pamoja na wewe, utakuwa unasema tutaratibu moyoni mwako, Mungu wangu nisamehe makosa yangu. Kwa sababu kama ungekufa leo kabla ya msamaha huu, hakuna mtu angekusaidia. Ukifa, hata kama tukikuombea, hatutaweza kubadilisha mpango wa Mungu katika maisha yako. Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu, ukipanda kwa roho utavuna uzima wa milele. Tunaenda kukuombea sasa. Ombi la kwanza juu ya msamaha, juu ya utakaso wako, na watumishi wa Mungu tutaweka mikono tunapokwenda kuomba pamoja na hao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliye Mungu uliye mtakatifu, tunawaweka watu hao waliosimama mbele zako, watu hao ambao wamedhihirisha toba lao, wamekukubali wewe Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa Bwana, ninatangaza msamaha juu yao, natangaza ile roho ya jiwe itolewe ndani yao, iwekwe roho ya nyama, iwekwe roho ya toba, iwekwe roho ya msamaha. Damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu inenayo mema ishuke ndani ya wanawake hao, ishuke ndani ya binti huyu, ishuke ndani ya kijana huyu, itakase kila dhambi, itakase kila dhambi, vifungo vyote vinavyoshika mioyo yao kuanzia leo viachiwe katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uzima, tunatangaza wema, tunatangaza fadhili sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa tunakwenda kukuombea mahitaji ulionayo, tunakwenda kukuombea ninyi wote mliokuwa mahali hapa, hawa wa mbele, ninyi mliokuwa nyuma yao, tunakwenda kuomba juu ya mahitaji ulionayo. Nguvu ya Bwana itakuwa juu yako, mateso ulionayo yataachilia, uvimbe kwenye mwili wako, uvimbe kwenye shingo, mateso ya kifua, mateso ya kisukari, mambo ya pumu, mambo ya kuchanganyikiwa, matatizo ya tumbo kufunga, mambo ya kike, yote tunakwenda kuomba, mikosi, balaa, laana, namna zozote zile, kutamkiwa maneno mabaya tutayafuta leo katika jina la Yesu Kristo. Kila mkosi hautakuwa juu yako, baraka za Bwana zitatembea pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinua Bwana, tunaomba neema yako ionekane jioni ya leo. Tunaomba mkono wako ulio hodari ushuke mahali hapa Bwana. Tunapoweka mikono juu ya watu hawa, tunaomba nguvu yako, nguvu ya uponyaji, nguvu ya kufungua iwatendee miujiza watu hawa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea muujiza wako sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunasimama kinyume na kila mateso, kila namna yote ya magonjwa na balaa, tunaikemea itoke. Toka sasa katika jina la Yesu Kristo. Fungua kijana huyu Bwana, mfungue kijana huyu Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uzima, ninatangaza uponyaji, natangaza future ya kijana huyu Bwana iwe sawasawa machoni pako katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume na mateso kwa mwanamke huyu. Kila mateso yanayomtesa yamwachie, yaachie kwenye tumbo, kwenye mishipa, kwenye kiuno, achia, toka sasa. Na ninakuapisha kila magonjwa yanayomsumbua mwanamke huyu yamwachie kuanzia sasa. Mpe neema na mpe baraka Bwana. Nasimama mbele zako Bwana kwa ajili ya mama yetu huyu, naomba neema yako imponye, ponya afya yake Bwana, ponya moyo wake Bwana, ondoa mateso ya kisukari, ondoa mateso ya moyo kwa jina la Yesu Kristo. Fungua, fungua mateso yake, fungua Bwana, kuanzia leo asipate shida tena, anapopumzika, anapolala, awe na usingizi unaofaa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, naweka dada huyu mikononi mwako, ninasoma kinyume na kila mateso, kila mateso yaliyomtesa, maumivu yoyote yale, taabu zote, mikosi na balaa zote ninaziamuru ziachie kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kufunguliwa kwake, natangaza afya na baraka juu yake kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Pokea, pokea uzima, pokea uponyaji sasa kwenye miguu, kwenye miguu, pokea uponyaji. Nakemea kila magonjwa na mateso kwenye mwili, kwenye ngozi, achia, achia sasa katika jina la Yesu Kristo. Naomba rehema ya Bwana isimame pamoja naye, isimame pamoja naye. Utukufu wa Bwana uwe juu yako kuanzia leo. Mateso kwenye tumbo, mateso kwenye miguu, mateso kwenye migongo, kuanzia leo achia, na Bwana akufungue. Uwe na amani, uwe na baraka za Bwana. Bwana akupe neema unapolala usiku, usisikie mashetani tena na maluelue, majini yote na wachawi wote Ninawafunga katika jina la Yesu Kristo. Bwana afungue tumbo lako, abariki nuru ya uso wako, akuangazie mipango yako, aifanikishe sasa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tuseme amen. Amen, amen, amen. Inua mikono yako juu, sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu, ninakushukuru. Amen. Nakushukuru, nakushukuru. Kuanzia sasa nimefunguliwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Asante sana, tukarudi.